Oho, ina maana amenifuata mpaka nyumbani jamani. Huku chini ya uvungu kutanisaidia.
Si nilimwacha hapa? Ah, kwa nini umejificha chini ya kitanda?
Kumbe Kasheshe. Sasa unacheka nini? Unacheka nini Kasheshe?
Sasa baba, kwa nini unajificha chini ya kitanda? Babangu, dawa ya deni ni kulipa, sio kujificha. Lipa madeni ya watu. Hali ndio imekuwa mbaya kiasi hiki. Yaani babangu umenichekesha. Wakati mimi nilipokuwa nakuambia baba nunua chakula tuweze kula. Angalia sasa, umeenda kula kwenye kibanda cha mwanamke mwenda wazimu. Na yule mwanamke anaonekana mwenda wazimu kweli kweli. Baba, yule mwanamke atakuendesha. Yaani kama gari bovu.
Hivi Kasheshe, mimi na wewe si tulikuwa tumeshamalizana? Sasa unagonga mlango kama mtu ambaye anataka kung'oa kitasa ni nini? Eh? Halafu wewe, maswala ya mimi baba yako kudaiwa, wewe yanakuhusu nini? Kasheshe, maswala ya baba yako kudaiwa, wewe yanakuhusu nini? Unashindwa kufuatilia mambo yako ya msingi, unakuja kukaa hapa baba baba baba, kimepanda kimeshuka, baba kimekatiza kimekwenda kona. Una shida gani wewe Kasheshe? Hebu niachie hayo maswala yangu mimi mwenyewe, nitajua namna gani ya kuweza kuyabeba.
Mzee, pressure ndio itakayokuua. Nakwambia tena, na yule mwanamke mwenda wazimu hatakuacha. Hatatoa mguu wake katika shingo yako. Mzee wangu, lipa pesa, tafuta pesa. Baba, ni bora ukauza kitu chochote, hata redio uliyokuwa nayo, kuliko haya maisha unayoishi. Unaishi maisha kama digidigi babangu. Wewe mzee mtu mzima, mzee wa heshima. Watu walitegemea waje wapate busara kutoka kwako. Haya sasa ushakopa ubwabwa, unataka kuingia chini ya uvungu. Umevunjikia huko chini ya uvungu, unakuja kumpa shida nani? Si mie hapa.
Wewe sema kilichokuleta huku ndani na uondoke. Kasheshe, wachana na maisha yangu. Maisha yangu hutoyaweza. Mimi ni baba yako, sio mdogo wako, sio rafiki yako, sio ndugu yako. Mimi ni baba yako mzazi, na ndiye niliyekutunza na kukulea wakati wote mama yako alipokwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Badala ukae hapo na kunishukuru, ungetakiwa ufanye kazi sasa hivi na wewe uwe unanitunza, lakini mimi ndo unaukota ukota huko kama siafu ili kuweza kukuletea. Umekaa hapo unanicheka. Hebu sema kilichokuleta hapa.
Mzee wangu unanilaumu tu bure. Yaani kama mimi niliamua nijilete duniani, wakati nyinyi ndo furaha zenu zilivyowafanya mpaka mkanileta duniani. Tuachane na hayo, manake hatutomaliza babangu na kujua. Sasa leo tunakula mboga za majani. Mboga za majani chupu chupu tunachemsha. Unga ugali tunatoa wapi?
Nenda kwa jirani kaombe kama huna pesa. Sasa unaniambia mimi unga wa ngano nazalisha unga wa ngano, unaniona mimi ni mashine ama ni mwindi? Nianze kutaga sasa ama kumong'onyoa mahindi huku tumboni kwangu niweze kuyachakatua mpaka uweze kupata unga? Usiniletee ujinga bwana. Hebu toka chumbani kwangu.
Kwa kweli mimi nimefurahi kukutana na kila mmoja katika familia yako. Nimefurahi kuweza kukutana na mama yako na pamoja na ndugu yako. Nafurahia kwa upendo ambao mko nao. Na nafurahia namna ambavyo kiukweli unavyojituma shuleni. Mimi niseme tu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ninajivunia sana. Na nasubiri uweze kumaliza kidato cha nne ili mimi na mama yangu tuweze kukuchukua na kukupeleka shule za Euro.
Jamani mfadhili, mfadhili nashukuru mfadhili. Mfadhili umekuwa ukinipigania mimi pamoja na wanafunzi wenzangu, kwa kweli mimi nakushukuru sana. Mfadhili wangu. Unayemwona pale pia ni dada yangu. Nashukuru kwa kusema kwamba uko tayari kuweza kumsaidia mfadhili. Kiukweli wewe ni mtu wa maana. Mtu wa maana sana katika hii familia yetu. Tunafurahia kwa sababu umetoa ziki katika familia yetu na umeweka tabasamu.
Jamani, hata mimi pia nimefurahi. Unajua, katika siku za hapo nyuma nilikuwa sina tabasamu, lakini kwa kukuona tu mfadhili wetu uliyekamata maisha yetu, kiukweli nimefurahi sana kwa kuweza kuweka tabasamu katika sura yangu. Ubarikiwe wewe pamoja na mama yako, kila mnaloomba muweze kupewa, kwa sababu hii familia kiukweli mmeweza kuiinua. Nashukuru kwa mtaji uliosema utanipatia. Kwa kweli baba, kama wanavyosema wanangu, hata mimi pia nimefurahi. Nashukuru sana kwa kuweza kuungana na familia yangu na kuweza kumsaidia mwanangu Mira.
Nashukuru baba kwa kuweza kutimiza ndoto zake. Ninakuomba unapofika nyumbani mwambie mama yako tunashukuru sana. Tunatamani kama tungeweza kukupatia zawadi kidogo ukaenda nayo ili ukamwonyeshe mama yako pia shukrani zetu.
Hilo halina shida mama. Kwa hata hiki kidogo ambacho umenipatia, mimi nashukuru sana. Na ninawaombea neema, rehema, furaha, upendo na mafanikio.
Hii itawasaidia hapa nyumbani.
Asante. Karibu mgeni wetu.
Kaka kuona, umekiona kitu hiko? Yaani nakuona namna ambavyo unavyomwangalia mtoto mpaka anavyoondoka. Kaka kuona, nilikuambia mimi nina vitu, siwezi kukupa vitu vya ajabu ajabu. Nakupa kitu zero mileage. Umekionaje kitu hicho? Eh? Mtoto kanyoka.
Kwa kweli nimeona mambo sio mabaya, lakini bado nakushambo fulani hivi. Si unamwona mwenyewe bado kupiga magoti, atachangamka hapa mjini. Sada safari hii umenipatia kitu cha maana.
Sio safari hii kaka kuona, mimi nina vitu vya maana bwana. Kila wakati nakwambia kaka kuona, baki na Sada. Eh? Nikuonyeshe mambo mazuri, nikuletee watoto wazuri. Hutaki kunielewa. Haya, niambie sasa, hapo unanipa shilingi ngapi? Maanake pesa utakayonipa ndio itanifanya mimi niweze kuondoka hapa nyumbani nikapange kagesti ka kulala usiku na mimi na mtu wangu anipatie joto, alafu nikuache na mtoto.
Sada unataka kuanza tamaa sasa. Kweli mtoto ni chuma, ni chombo. Mtoto kweli katoa kiti kimi, kwa sababu bado makuzi na malezi yanayo. Lakini usilipinge bei bwana. Hapa tufanye tu bei ya kirafiki mimi na wewe tu. Nimekuwa nakula mpaka vitu vibudu unaniletea, lakini kwa sababu ni mshikaji wangu siwezi kukataa na kubaliana na hali ambayo uko nayo. Niambie basi, hapa unanipa shilingi ngapi? Usininyonge sana.
Kwa kweli hapa labda ufanye 300,000. 300,000 hapa tunaweza kwenda sawa. Alafu utampatia 20,000. 20,000 inamtosha huyu, 20,000 hata una nyingi, hata una mishika mapesa. Mimi nitaongea naye, nitampanga kila kitu. Lakini kwenye 300,000 sipungui.
Unaona sasa mambo yako Sada. Mimi 300,000 sina mshikaji wangu. Basi tufanye 150,000. Moja unusu ye nimpe 20.
Kaka kuona 150,000 usiku mmoja tu. Usiku mmoja, kwa sababu mimi naenda kutafuta gesti. Nalala nje huko na kuachia nyumba yangu. Yaani unajifaragua vile unavyotaka. Kuna kila kitu unachokitaka humo ndani. 150,000 jamani. Ongeza ongeza basi hapo hata ifike 200,000 kaka kuona. 200,000 tunaweza sasa kuanza kuongea. Nikacheka mimi mwenyewe.
Yaani wa mtoto unapenda pesa wewe. Yaani palipo na pesa wewe. Sijui yaani ukiona pesa unaona kama kitu gani. Sawa basi, 200,000 na nitampatia 20,000.
Hayo ndo maneno kaka kuona. Mimi ndo maana nakupenda mzungu wangu. Husumbui katika biashara, yani umekaa umenyoka. Hata ukipinda unapinda kidogo, baadaye unanyoka. Mwenyekiti, nimekuja kwako kwa sababu mimi nimechoka. Mwenyekiti, nafanya kazi, nafanya biashara, najituma, naungua na moto kidogo nipate hata TB. Lakini mtu anakuja tu kutokea sehemu yoyote huko anakula chakula chako, na ninapomdai pesa yangu ananizungusha. Ananizungusha. Wakati alikuja akala vizuri tena akashiba na akaenda chooni kwake, akaenda akajisaidia. Sasa nataka pesa yangu, imekuwa ni shida. Mimi nisije nikampiga mtu akaenda polisi kwenda kunishitaki kwamba mimi ni mjeuri. Nimekuja kukuambia mwenyekiti kwa sababu wewe ndio unayesimamia watu wote wa hapa. Sasa jamani, hizi kesi nyingine mnazoniletea mimi nitazipeleka wapi? Mwenyekiti, ni kama kesi zimenizidia. Ni kweli mlinichagua wananchi, lakini hamkunichagua nije nisikilize matatizo ya namna hii. Mama mteja amekuja kwako, hana pesa na unajua kabisa huyu ni msumbufu. Kwa nini unampa chakula? Kwa nini umpe chakula? Halafu baadaye mnaleta kesi kwa mwenyekiti. Yaani mimi napokea maneno, pesa unapokea wewe. Sasa upo unataka mimi nifanyeje? Unataka mimi nikamkamata huko nyumbani kwake ni dai ama ni nini? Na huyo mtu ni nani? Mwenyekiti, masuala ya kwetu yakitushinda unategemea tufanye nini? Tunakuja kwako kwa sababu wewe ni mwenyekiti.
ambaye unaweza kusimamia kijiji chetu vizuri na umepewa mamlaka hayo. Tutakapochukua sheria mikononi ndipo tutakapopelekwa polisi. Nimekuja kwako kabla sijachukua sheria mikononi. Na huyu sio mwingine ni Sokomoko. Sokomoko amekuwa ni tatizo hapa kijijini. Yule baba ni muongo, sijapata kuona. Mwenyekiti, nimekuja kwako ili uende ukapate kuzungumza na mwanakijiji wako.
Ninachoweza kukifanya ni kuweza kuandika barua ukapeleka kwa huyo Sokomoko. Nikawaita hapa, nikaja nikasikiliza pande zote mbili, nikajua kesi hii nawezaje kuitatua. Lakini ukitaka mimi eti niende nikamfuate Sokomoko naenda kumdai pesa wakati sikumpatia ubwabwa, sasa hapo mnataka kuniingilia mwenyekiti. Mwenyekiti, siwezi kukaa hata nyumbani kwangu vizuri nikatulia. Kila mtu ni mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Na mimi pia mwenyekiti nina matatizo yangu, nipeleke wapi?
Wakati ulipokuwa unachaguliwa, si ulikuwa unakenua meno wewe na ukapita majumbani kwetu kutuambia kwamba tukuchague. Sasa tunaomba uweze kututatulia matatizo. Mimi sijui hizo habari unazoniambia, lakini ninachotaka ni wewe mwenyekiti kuweza kulisimamia swala hili. Na nikwambie kabisa baba, ukishindwa, yani mimi nitachukua sheria mikononi. Kwa hiyo mwenyekiti, huwezi kunisaidia, na chai unakunywa ofisini tunakulipa sisi, alafu huwezi kunisaidia eti? Kwa kweli huyo mgonjwa alikuwepo hapa na mimi nilimhudumia huyo mgonjwa peke yangu, na nilihakikisha kwamba nimempatia huduma zote mgonjwa, na tulikuwa tunasubiria hapa aweze kulipa hiyo bill ili aweze kuondoka. Sasa kama mgonjwa amepotea daktari, mimi nashindwa kuelewa ameelekea wapi. Lakini yule mama anaonekana ni mjanja mjanja, majina yake tunayo, tunaweza kumfuatilia kijiji alichopo, tukaweza kupata hiyo pesa ya hospitali. Daktari,
Inabidi tuwe makini sana na wagonjwa ambao wanakuwepo hapa. Kuanzia sasa hivi itabidi niweze kubadilisha sheria. Mtu anayekuja hapa ni lazima aweze kulipa pesa ndipo aweze kutibiwa. Hebu mwangalie huyu mgonjwa, ametoroka na pesa yetu yote. Nimejaribu kwenda kuzungumza na mlinzi kama alimuona, akasema kwamba alimuona amebeba bakuli la chakula, aliigiza kama anakwenda kununua chakula. Hatuwezi kufanya kazi ya namna hii. Huyu ni lazima afuatiliwe na polisi aweze kulipa pesa zetu.
Na kinachonishangaza daktari, kama alikuwa hana pesa angeweza kuzungumza nasi. Sasa kwa nini ametoroka? Hawa watu wengine ni kujitafutia matatizo na kuweka hali ngumu katika hospitali, kwa sababu hawajui kwamba wao kulipa hizo pesa ndipo ambapo sisi tunapata mishahara yetu na tunaweza kuwahudumia vizuri kwa kununua vifaa. Ni lazima nitamfuatilia daktari, wala usiwe na shaka. Nitaenda nitaliripoti polisi na kisha nitamtafuta mpaka mahali alipo.
Dr. Sharon, kuna watu wengine hawajui matatizo ambayo wanaojitengenezea na wanatengeneza athari za kiasi gani katika jamii yao. Ulaghai, uongo, ufedhuli ni kama huyu mgonjwa. Chukua faili lake, angalia ni wapi alipotoka, nenda karipoti polisi, mfuatilie mpaka uweze kumpata. Kesho nitakuuliza. Nataka nipate majibu yaliyokamilika. Sio kwamba nakublame, lakini ni lazima tuweze kumpata.
Mume wangu Kisesa, mpenzi wangu, kiukweli nashukuru sana kwa juhudi ambazo unazozifanya kwangu. Lakini mume wangu, huyu kijana uliyeniletea huku nyumbani mimi simuhitaji, simuamini kwanza. Amekaa kama paka shume mwizi. Kisesa mume wangu, tafadhali nitafutie msichana ambaye tunaweza kuendana. Ni bora hata nikamtafute yule msichana wa mara ya kwanza kuliko huyu jamani. Sasa ni nini hiki mume wangu?
Tatizo lako Meda, sijui hata ni kitu gani unachokihitaji. Kila siku wewe ni kulalamika. Hakuna kitu kizuri ambacho mimi nitakifanya kwako, kwa sababu katika kichwa chako vitu unavyovitaka mimi sipo kichwani kwako kuweza kujua ni kitu gani unachokitaka. Nimekuletea msichana wa kwanza, mkashindwana. Msichana wa pili, mmeshindwana. Nimekuletea kijana, naye mmeshashindwana. Ni siku ya pili sasa unataka kubadilisha.
Sio hivyo mume wangu, lakini huyu kijana mimi hanifai. Unazijua biashara zangu mume wangu. Huyu kijana nitamwachia afue nguo. Ni nguo gani nitakazozifua vizuri huyu kijana? Mtu ambaye hata siwezi kumwamini huko jikoni. Mume wangu. Tena kijana mtu mzima kama huyu, kupika kwenyewe hajui mume wangu. Sasa mimi nitafanya biashara zangu saa ngapi?
Kisesa, tafadhali naomba unipe nafasi mimi niweze kutafuta mfanya kazi.
Sasa nisikilize kwa makini, Meda. Kama iwapo umtaki huyu kijana, usije ukanisumbua kabisa kuhusiana na mtu wa kukusaidia kazi. Mimi nimejitahidi kama mume wako, na kama kila wakati utaendelea kulalamika hivi, mimi nitakuwa sikusikilizi. Fanya vile unavyotaka wewe, lakini mimi sipoteze muda wangu tena. Tena usinisumbue kabisa. Huyo kijana unaweza kumwambia aondoke, na wewe utajua ni wapi utakapopata mfanyakazi.
Ndugu yangu Mfadhili nimemuona. Mfadhili anavutia jamani, ana ngozi nyororo. Mfadhili yule kweli anakaa Ulaya. Mfadhili kweli anakaa Ulaya. Mfadhili ukimwangalia macho yake kama gololi vile, kama anakuita njoo wewe. Eh? Mage yani nilikuwa nimekaa tu namwangalia, kweli Ulaya hapa nzuri. Ulaya kuna pesa. Mfadhili katuachia kafungu. Yaani tabasamu nililokuwa nalo ndugu yangu. Na pale Mfadhili alivyosema basi atanisaidia mimi ho. Ai jamani, mimi jamani napata bahati.
Yaani Mage dadangu, pepo la ungumbaru limeshaamka kwako. Eh? Umeanza kumtamani tena na mfadhili. Mage amesema atakusaidia na mimi nimefurahi. Si nilikwambia mfadhili wangu mimi ana pesa na ana huruma, ana upendo. Unaona sasa? Katusaidia pesa hata ya kununua matumizi. Miezi mingapi? 6. Eh, mfadhili wangu mimi. Na kwa taarifa yako, nikishamaliza katika hii shule ambayo unayosoma, mfadhili kaniambia ananipeleka nje. Sikai tena mimi hapa.
Ndugu yangu, nje uendi mwenyewe. Nje tunaenda sote. Mfadhili ule wa kwetu sote. Jamani, baba ameshushwa yule. Baba ameshushwa jamani kwa ajili yetu. Mfadhili nakwambia tena, na mimi atanisaidia mdogo wangu. Mimi na wewe hatuachani kama mapacha. Yaani ule mfadhili wa kwetu sote. He? Mtu amenyooka namna ile. Kwani uko kwao hana hata babu yake jamani ambaye anatafuta mke, mimi akanioa jamani. Mimi nataka kwenda Ulaya.
Damage bwana, pepo la uhuni likisha kuamka, alitake kutulia. Ushaanza kumtamani na babu yake mfadhili ambaye hujawahi kumwona wala umjui. Eh, umekuwa mia sasa. Hey, Dabage, shukuru Mungu kwa huu msaada tunaoupata. Twende hatua kwa hatua. Huyu mfadhili hatutaki kwenda naye haraka haraka kwa pupa. Atatuona kama watu ambao tunataka pesa zake sana. Nenda taratibu dada yangu. Umeshasaidiwa mtaji. Kafanya biashara yako kimya kimya kwa kutulia. Subiri hatua ya pili.
Pesa zangu ziko wapi? Ziko wapi? Nani atakuwa amechukua? Hii familia itaniambia ni wapi wamepeleka pesa zangu. Niliacha pesa zangu hapa. Sasa ni nani amezichukua? Marco, Marco, Marcos. Kuna kitu huyu mtoto anachonitafuta. Niliweka visenti vyangu hapa. Nikajua kabisa nikija vitaweza kunisaidia. Sasa hata vile visenti havipo. Mchezo ni kesho. Napeleka nini? Napeleka nini? Hey, jamani. Na mbona hapokei simu huyu Marcus? Mbona hapokei simu yangu? Kwa kweli mimi nina bahati sana. Huyu dada ameamua kunisaidia. Na huyu ndo yule baba ambaye atakayenisaidia. Anaonekana ni mtu mkarimu. Hata alivyokuwa anakunywa maji jamani, anavyoingia katika koromeo, unaona kabisa amani na furaha aliyokuwa nayo katika koromeo lake. Eh? Sasa sijui atanipatia kazi gani. Nimesikia na makampuni. Ni kampuni gani ambalo hilo atakalonipatia? Naweza nikawa nimeanguka dodo. Kuondoka kijijini kumenitoa funza na vumbi. Umezungumza na mama yako? Kwa sababu alikuwa anapiga simu anasema kwamba ushiki simu zake. Na amekasirika sana, amesema eti alirudi nyumbani kule alikokuwa anauza kuna pesa ambazo alikuwa amehifadhi na hajaona pesa hizo. Kesho ni siku ya mchezo, alitakiwa apeleke hiyo pesa. Sasa anauliza, ulishika hizo pesa?
Zawadi mpenzi wangu, mimi sijashika simu. Na kiukweli nilikuwa nimeizima simu kwa sababu si unajua kazi ya hapa gereji kupanga ya madude sio mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuweza kufanya kazi na kuachana na habari za simu. Pesa? Mamangu anasema kulikuwa kuna pesa ndani. Hiyo pesa ametoa wapi wakati tulikuwa tunataka tumtoe pale hospitali alikuwa na hata dururu moja? Yaani mama hapa aseme tu kwamba bwana we anataka uweze kumsaidia. Lakini kuhusiana na swala la pesa huo ni uongo.
Kwa hiyo Marco, unataka kuniambia kwamba mamako anataka kunigeuza mimi chuma ulete? Mimi ni mti ambao unadondosha pesa eh? Hajui kwamba mimi ninafanya kazi kwa bidii ili kuweza kupata hii pesa ninayoipata.
Na isitoshe hii gereji sio ya kwangu, ni gereji ya familia. Mimi nimewekwa kama msimamizi tu. Kwa hiyo familia yako isije ikafikiri kwamba hapa inaweza kuchota pesa vile inavyotaka. Tena huyo mama yako mwambie kabisa, hii ni biashara ya familia, sio ya kwangu peke yangu. Na mimi kuwa katika mahusiano na wewe haimaanishi kwamba wewe umekuja hapa eti mimi niwe nakupatia pesa kila wakati.
Sijasema hivyo mpenzi wangu, lakini mimi nimejaribu tu kufikiria. Sasa kama alikuwa na pesa, maana yake tungeweza kujazia chochote kitu na tukalipa hospitali. Hakuwa na hata senti 5 na yeye mwenyewe alikiri hilo. Sasa mimi nashangaa anavyoniuliza kwamba mimi nimechukua pesa. Hivi kweli mimi nimechukua pesa ningekuwepo hapa? Ni shilingi ngapi kwanza anazozizungumzia? Kwa sababu mama yangu mimi namjua yule ni msanii. Ni msanii mkubwa, ni mama yangu ndio nampenda kweli, lakini ni msanii.
Mimi usanii wake haunihusu kwa kweli. Haunihusu hata kidogo. Lakini mwambie mimi sina mtu unaozalisha pesa. Na kama mimi nikukupa pesa, nitakupa pesa tu ya ile kazi ambayo unayoifanya. Kuwa katika mahusiano na wewe hakumaanishi kwamba nikutunze katika kila kitu. Wewe ni mwanaume, unatakiwa na mimi unipe. Sasa Mia, nimekuita hapa kwa sababu nataka uelewe kitu kimoja. Umemwona ule baba? Yule tajiri mwenye makampuni mengi niliyoenda kumpatia maji ya kunywa, ndiyo nimemuona, amenipatia kazi. Naweza kuianza hiyo kazi. Na pesa mshahara ni shilingi ngapi? Je, Sada, unaona kabisa hiyo kazi yake itaweza kunilipa? Mamdogo, hebu taratibu kwanza. Meza mate, ongea taratibu. Najua unataka kufanikiwa, lakini huwezi kulala na kuamka ukawa umefanikiwa. Ni lazima uwe na juhudi na ufanye kila kitu unachoambiwa. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe kuhusiana na ule tajiri. Tafadhali, mimi nitaondoka. Nitawaacha wewe na ule tajiri. Hakikisha unatimiza haja ya moyo wake. Kwa sababu utakapotimiza haja ya moyo wake, ndivyo mazuri yatakavyokuja kwako. Ukishindwa hilo, maanake na mimi umenikosesha pesa. Na hapa nyumbani kwangu hutokaa. Sijakuelewa vizuri Sada. Haja ya moyo wake kivipi? Si ulisema kwamba anaweza kunipatia kazi? Ina maana hiyo kazi inafanyikaje? Na sijaelewa kabisa hapo kuhusiana na kazi. Hujaelewa nini wewe? Wewe ni mtu mzima. Yaani hujanielewa kitu gani hapo ambacho mimi nilichosema? Au wewe mtoto miaka 12 jamani? Mbona unaonekana mtu mzima kabisa wewe, mambo haya unayajua? Wewe nimeshakwambia timiza haja ya ule moyo wa ule baba, bosi mwenyewe yule. Unataka kuishi vizuri mjini na hujui namna kutimiza moyo? Unafikiri mjini tu unakuja mtu nimekufadhili hapa na kukupa chakula, unafikiri kwenu hicho chakula kimeletwa na nyumbani kwenu? Wewe usije ukaniangusha, na itegemee hiyo pesa. Nafanya kazi nzuri. Hebu usinipotezee muda, kigodoro kishakaa mkao mie, niondoke zangu. Sasa ni nini hiki? Hata nimalizii stori nzima. Nitafanya nini sasa? Mbona kama nimejiingiza katika chaka la wenda wazimu? Hebu toka katika chumba changu na tafadhali usiwahi kurejea tena hapa. Huu ni upumbavu wa hali ya juu, tena sitaki kuona ukijirudia.
Hivi unampigia nani kelele Meda? Unafikiri mimi ni kama kajibu ambako unaweza kukapigia kelele vile unavyotaka? Nimesikia yote uliokuwa unamwambia huyo mzee ambaye amekuoa. Kumbuka hata mimi ni mwanaume wako. Nina haki ambazo alizokuwa nazo yule babu. Kwanza ana nguvu gani? Anaweza kukusaidia kwa kitu gani? Ndio maana niko hapa ili kuweza kumaliza shughuli yote.
Hivi wote unajisikia kila kitu ambacho unachokiongea? Nilisema sitokubaliana na wewe katika kitu chochote ambacho unachotaka kusema. Na kama umeamua kwamba unataka kuvuruga maisha yangu, unaweza kuyavuruga vile unavyotaka, wala sitokulazimisha eti uache kusema. Itakuwa ni vizuri ili tukaweza kumaliza huu mzizi wa fitina wote, kwa sababu hata mimi pia nimechoka kuweza kumhudumia mtu ambaye hawezi kujali maisha ya binti yake. Wewe si unataka kumuona mtoto wako akiwa analala huko barabarani wakati huna hata senti 5 kuweza kumhudumia? Nenda kamwambie Kisesa kila kitu.
Kwa hiyo wewe mwanamke unataka kuniambia kwamba mimi siwezi kupata kitu chochote ninachokitaka kwako, eti kwa sababu uko na huyu kibabu anayekupatia pesa, si ndio?
Kumbe tayari una majibu ya maswali ambayo unauliza. Sasa unaniuliza kwa sababu gani? Hivi unafikiri kwamba nitakuchagua wewe dhidi ya Kisesa? Kisesa amekuwa mwanaume bora, amekuwa baba bora kwa mwanao. Hebu niambie, wewe umewahi kusimama katika kitu gani zaidi ya kuni blackmail?
Na kunifanya kwamba mimi nikuhudumie eti kwa sababu tumezaa mtoto, mtoto ambaye baba mwingine anapambana kufa na kupona kwa ajili ya mtoto wako. We ni baba gani? Una kitu gani katika mifuko yako? Huna chochote, huna senti 5. Umekaa umeanza kujitandaza katika kitanda cha mume wangu. Toka katika chumba changu.
Utajutia kwa hiki ambacho ulichokifanya, utalipia. Na ninataka kukuona ukiwa unateseka, unaumia, kama vile ulivyonifanyia mimi maumivu ya kukosa kuwa na mtoto wangu na kukosa furaha yangu, ndivyo utakavyokosa furaha yako. Utajuta na kulia, na nitafanya kila siku uweze kulia.
Bwana we, usinitishie, sikuogopi.